Wewe mahala hapo Bwana umepatawala wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Fungua Biblia yako, fungua notebook, zaidi sana fungua moyo wako, alafu mwambie Yesu, hichi nitakachokipata siku ya leo nikakifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie. God is good. Somo, andika sadaka inenayo. Sadaka inenayo. Sadaka inenayo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ni siku ya shukurani, Mungu anataka ukajifunze juu ya sadaka inenayo, na atakufundisha kupitia Biblia na kibiblia, na kwa sababu ya kile unachojifunza, sadaka zako zote zikafungue vinywa zianze kunena juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zako zianze kunena juu ya maisha yako. Kornelio anatokewa na malaika katika Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, anatokewa na malaika, na malaika anamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimesikika mbele za Mungu. Maana yake kuna sauti ndani ya sadaka, kuna sauti ndani ya Kornelio, ambazo zote zimeenda mbele za Mungu na kusikika na kufanyika ukumbusho. Mungu alipokuwa anatafuta malango akaangalia mtu mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anatafuta malango akatafuta, akawa anaangalia mtu gani ni mtoaji katika wana wa mataifa, akamwona Kornelio ambaye alikuwa akisaidia watu sana. Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, msomaji wangu.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu mtaua na mchaji. Kwa hiyo leo nitaichambua sadaka inenayo inayoweza kunena mbele ya juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya muda wako, mwili wako kujitoa. Hana alienda kwenye hekalu akawa anamlilia Mungu mpaka kuhani akamwambia, wewe mwanamke ni mlevi. Kwa sababu gani? Mdomo wake ulikuwa unabubujika, mdomo wake unabubujika. Yule kuhani Eli akajua huyu mwanamke ni mlevi, lakini kumbe alikuwa hanywi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amejitoa maisha yake sadaka mbele za Mungu, na akamwambia Mungu, utakaponipa mtoto nitamtoa sadaka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kweli Samueli, na alipompata akamtoa sadaka mbele za Mungu. God is good all the times. Mwanzo sura ya 18. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na tutakaa hapo muda mrefu. Kuna mambo Mungu anataka ukajifunze. Mwanzo sura ya 18. Msomaji wangu utaanza mstari wa kwanza mpaka wa 6 na msikilize taratibu.
Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate.
Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Agano la Kale watu walikuwa wanatoa sadaka ya unga pia. Amina. Wakienda mstari mpaka wa 7, nisomee mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Yes.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa Watumishi, naye akahimiza kuliandaa.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, kuna unga uliokandwa alafu kuna ndama mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alijua wale watu waliokuja mbele yake sio watu wa kawaida, wamebeba kitu cha tofauti. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu chini ya mialoni, maana kulikuwa ni Middle East, sehemu yenye jua. Kwa hiyo matajiri walikuwa ndio wanamiliki miti. Kwa hiyo unaposikia mwaloni umetajwa mpaka jina ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amekaa kwenye mwaloni wake na nyumba zao zikiwa ni mahema. Bwana Yesu asifiwe. Akaona watu wanakuja watatu, na spirit yake kama nabii ikadescend kwamba those are angels, wale ni malaika. Kwa hiyo akawakaribisha, alafu akatanguliza sadaka. Sasa nitakuchambulia kibiblia kabisa uone kitu gani hii sadaka ilikuja ikafanya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha mbele hii sadaka ilifanya nini. Naomba tuende mstari wa 11.
Mwanzo sura ya 18 mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Sara alikuwa hawezi kuzaa kwa desturi ya wanawake, maana yake mwili wake ulikuwa hauwezi tena kuconceive, lakini Ibrahim ametoa sadaka kwa beings ambao sio wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile sadaka moja kwa moja imegusa maisha ya Sara, imegusa maisha ya Ibrahim, imerudisha miili yao katika hali ya ujana kuweza kupata tena watoto. Mstari wa 10.
Mwanzo 18 mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika anamwambia Ibrahim kwamba wakati kama huu mwakani mke wako atakuwa amepata mtoto. Maana yake Ibrahim alipotoa tu ile sadaka, Sara akapewa yai la kiagano. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ndani yako utaweza tena kuconceive one more time. Kwa hiyo majira kama haya mwakani mtakuwa na mtoto. Maana yake nini? Ulipoachilia sadaka yako, mke wako amerudiwa na hali ya ujana kwa ndani. Sasa tutaangalia mbele kibiblia, utaona adui akafungua mlango. Maana Ibrahim alipopewa ahadi na Mungu, shetani akafungua mlango kupitia Ajiri, akazaliwa Ishmaeli. Mtumishi wa Mungu alifundisha hapa Jumatano, Ishmaeli alitengeneza nini kwenye dunia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye Ishmaeli alikuwa ni kwa sababu Ibrahim hakumpata kwa Sara. Kwa hiyo shetani akafungua mlango waende sehemu inaitwa Gerari. Maana wakienda Gerari watakutana na mfalme Abimeleki, na Abimeleki atatengeneza dimandi fulani ili Abimeleki azae na Sara, alafu atokee mtoto asiye agano tena. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 umetuonyesha kwamba Sara ni mkongwe, lakini wanaenda Gerari, mfalme Abimeleki anamtamani bibi aliyezeeka. Swala pale sio tamaa, swala pale ni kuepusha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Sura ya 19 mstari wa 3.
Mwanzo sura ya 19 mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu. Akawasihi sana, nao wakaja, wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayeongelewa hapa sio Ibrahim tena, ni Lutu. Lutu pasipo kuwasiliana na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naeleweka hichi ninachofundisha? Naeleweka eh? Lutu akiwa hajapigia msimu Ibrahim, automatically naye anafanya kitu kile kile. Na yeye anawakaribisha malaika wale wale, alafu anawapa naye mkate. Na yeye Lutu anajiunganisha katika agano la Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna kitu kibaya kinaenda kutokea kwenye ardhi, Mungu anawaepusha wote kupitia sadaka zao. Kwa hiyo Lutu hajawasiliana na Ibrahim kwamba Bwana, kuna malaika wanakuja huko Sodoma na Gomora. Maana zamani walikuwa wanatumiana message kupitia mjumbe. Mjumbe anakimbia na punda ama anakimbia na farasi, anakuja kupeleka habari, analeta habari kwa mfalme, kama mfalme akwenda vitani, anaambia vitani wamekufa fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo hapa hakukuwa na mjumbe, lakini spirit ya Mungu iliyomuongoza Ibrahim inamuongoza na Lutu kutoa. Lutu anaepushwa na maangamizi ya Sodoma na Gomora, Ibrahim anaepushwa na mke wake kuchukuliwa na Abimeleki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya Kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakaonyesha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Bwana Yesu asifiwe. Lutu akavamiwa na watu wa Sodoma na Gomora, wakataka kumuua. Wakasema, wewe umekuja kukaa hapa kama mgeni, maana hapa sio kwenu. Kwenu ni kwa kaka yako huko Ibrahim. Alafu umekuja unatuambia sisi tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo wakamwambia tutakutenda ubaya mkubwa. Sasa wakati wanamsonga wanataka kumdhuru, wale malaika wakamuokoa Lutu. Kwa sababu ya sadaka ya Lutu, Lutu akaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa kuna uadui katikati yako na mtu, unaweza ukaiombea sadaka ukaitoa madhabahuni, ukamwambia Mungu, kupitia sadaka yangu ukanitetee, peke yangu siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikushirikisha hapa madhabahuni na kesho nakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyenisaidia kupata hiyo hicho nilichokuwa nataka tukakitoe, Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mzee kiongozi tunaenda kutoa sadaka ya ng'ombe sehemu, ikiwa ni mara yetu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimekwambia hivyo? Madhabahu yenye hadhi ya kifalme, madhabahu ya kifalme. Samueli alitolewa sadaka ng'ombe. Kwa hiyo hilo ni swala la kiagano, ni swala la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kutoa sadaka, tunaipresent madhabahuni na tunaambia Mungu, kwa sadaka hii tunaomba ukatuinue sisi binafsi, ukainue huduma yetu, ukainue watu wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka hiyo uchangishi waumini. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unatoa wewe. Amina. Kwa hiyo naenda natoa nikiliambatanisha kanisa lote. Anayetubariki aliyetuzidi akibariki anabariki kanisa lote. Ibrahimu ili abarikiwe alitakiwa kubarikiwa na mtu ambaye ni career of blessing. Sio kila mtu anabariki, ni yule ambaye kweli ukiangalia na baraka anakwambia utapata viwanja, ye kiwanja hana. Unabarikiwa na mtu anaemba utapata viwanja, yeye ana viwanja 10. Bwana Yesu asifiwe. Hata asipokupa kimoja, akikwambia ubarikiwe, sehemu ya baraka ya kumiliki viwanja inakuja juu yako. Mungu akainue maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akainue maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nanunua huyo ng'ombe, ameniuzia mtu hapa hapa, nadhani tutakuwa namjua yule kijana Palanjo. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia nataka asiye na kasoro, nataka asiye na kidonda, nataka asiye na mkwaju mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Yule amechapwa mpaka ameraruka mgongo, sitaki. Kwa hiyo tunakaa tunachunguza, maana Biblia inasema toa mkamilifu mzuri asiye na dosari mlaini. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha sadaka inenayo ambayo itaninenea mwaka mzima kwenye huduma yangu. God is good. Tukiwa tunajenga hapa, akaja mtu akadondosha chungu pale kina ugali. Umeona sadaka yake ilivyokuwa ya kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Pale hapo katikati tukakitoa, tukakitupa nje, tukaendelea na ujenzi. Huku palikuwa pamedidimia, kama mnakumbuka, tukawa tunatoa udongo huku tunamwaga huku. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya vile ili kufunga kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo hayo ya kiroho ukiyaelewa mtakatifu, hautababaishwa na sadaka za kishetani, maana kuna sadaka ya damu ya Yesu inakunenea. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako ya kutetewa dhidi ya uadui kama Lutu, unamwambia Mungu, kama watu wa Sodoma walivyopapasa mpaka wakachoka, kwa sadaka hii wanaonitafuta wapapase mpaka wachoke. Kila nitakapokwenda wakamisi address yangu kwa jina la Yesu. Ndicho kilichotokea mstari wa 11. Waliokuwa wanamtafuta Lutu walikuwepo pale pale. Biblia inasema malaika wakanyosha mikono yao wakamwingiza ndani. Baada ya kumwingiza ndani, wakawapiga upofu wale watu. Wale watu wakawa wanapapasa, wakapapasa mpaka wakachoka. Lakini ni kwa sababu ya mkate aliyowakandia. Hakuambiwa na ndugu yake kwamba wanakuja malaika, jifanyishe, jifanye mwema. Wema ulianzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Sadaka ikakunenee. Mungu atakuonyesha leo sadaka ilivyomnenea Ibrahim, ilivyomnenea na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mikono ya Abimeleki sadaka ikanena. Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia Abimeleki, we mfu. Maana yake nini? Unapoelekea unaenda kufa, huyo mwanamke uliyemchukua mrudishe, usimguse. Abimeleki anajitetea, anamwambia Mungu, mimi ni mchaji, ni mtu mwema, ndio maana nilimuuliza ni nani yake, akaniambia ni dada yake.
Kwa hiyo tumemtenga kwa siku 3 atakasike ili mimi nimuoe. Mungu akamwambia mrudishe, na huyo mtu ni nabii atakuombea. Mrudishe mke wa mtu kwa sababu huyo mke ametolewa sadaka. Kuna reservation ya mwaka mzima, anatakiwa kuzaa kitu kitakatifu, usimguse. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu niongee na wanandoa? Mnasikia amani? Kuna watu wanawaacha wake zao alafu wanakwambia mguse na humgusi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimgusa unanasa pale, unapindua macho, unakufa kabisa, si ndio? Kuna watu wanakupa uhuru na mke wako anakwambia bwana, mke wangu bwana anakusifiaga. Sawa eh? Anakusifiaga bwana, nikupe namba yake, na huchukui kwa sababu unasikia habari za yule mtu. Wale wanajiamini kwa sababu ya sadaka. Anasema nafanya kazi Dodoma, mke wangu yuko Dar. Anatoa sadaka yoyote atakayekuwa naye, atokewe na 1 2 3 na linamkuta. Mtakatifu, watu hao wameyapata kwenye Biblia. Wewe uliyeokoka, mwene mke mwene mume, ukimtolea sadaka mbele za Mungu ukasema Mungu mrizevu na mfarakanisha na nje, ninawachafulia lugha na nje kwa jina la Yesu, utashangaa sasa hivi mtu anakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa pokei simu, afuti conversation kama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla mtu anabadilika, kumbe ulimtolea sadaka. Unamwambia Mungu namfarakanisha na nje. Wake za watu wanafurahi hapo, wamepata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, nisikie. Abimeleki alikuwa amemweka reserve huyu mwanamke kwa siku 3 akiwa ametengwa, atengenezwe, apambwe ili amuoe rasmi. Lakini kabla haijapita hata siku moja, Mungu akapiga nchi yote utasa. Yaani kwa maana nyingine Gerari yote, kila mtu pasipo msamaha wa Ibrahim hakuna mtu angezaa maisha yote. Sio wanyama, sio watu. Watu wote wakafungwa vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Abimeleki ambaye angeweza kumchukua siku hiyo hiyo akalala naye siku hiyo hiyo, kwa sababu ya ile sadaka akaishiwa nguvu na appetite, akamweka kwanza reserve. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida watu wakishamtoa mwanamke hivyo wanalala naye siku hiyo hiyo. Kwa sababu ya sadaka yako inenayo, unaweza ukainenea kwamba kama anatokaga nje akakose amani, akakose na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yangekuwa yanafundishwa mapema, wake za watu wasingeibiwa waume zao. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndivyo ilivyo watakatifu? Umeona watu ambao hawajaokoka wanavyojiamini, wanasema kabisa mme wangu akitoka nje na uhakika hawezi kufanya kitu. Wanajua kwa sababu yeye akiwa amelala huku kuna lisadaka linamnenea kwenye madhabahu ya shetani na linamfuatilia mtu wake. Sadaka yako ikanene mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Masomo yanatolewa sadaka, mwisho mwema wa safari yoyote unatolewa sadaka, na ndio maana kuna limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema Mungu, safari imekuwa ngumu, sioni graduation, silioni joo kwa anayesoma. Ukaitolea sadaka graduation, ukasema Mungu, kwa sadaka hii ninaomba nikavae joo pia. Unaweza ukaitolea ndoa sadaka ukasema appetite iwe huku isiwe kule. Ndicho alichofanya Ibrahim. Sadaka yake ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Maana malaika amesema wakati kama huu mwakani, maana yake hii sadaka ina exist for 12 months. Mwakani kutakuwa kuna baraka fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 2.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 2.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uone kitu. Hii ni sura ya 20, sawa? Sura ya 20 maana yake nini? Maana yake Sara hapa ameshabarikiwa na yule malaika, lakini kuna sehemu tumesoma Biblia inasema tayari Ibrahim na Sara walikuwa wanani? Wakongwe. Maana yake Abimeleki alitaka kutumiwa na adui kuepusha kusudi, maana Ibrahim ameshazaa. Kumbuka Ibrahim ana mtoto lakini Mungu amtambui, na Mungu alishamnyamaziaga Ibrahim, lakini aliporudi hakumuongelea yule mtoto, akarudi pale pale akamwambia nitakupa mtoto wa agano. Kwa maana nyingine Biblia inamtaja Isaka kama mwana wa pekee. Ndio maana Mungu alipomuomba Ibrahim ampe Isaka, alimwambia nipe mtoto wako wa pekee. Maana yake simtambui Midiani, simtambui nani, ingawa kina Midiani walikuwa hawajazaliwa. Anasema simtambui Ishmaeli, namtaka yule unayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaangalia nini? Sadaka inenayo. God is good all the times. Maana yake Tukifuatilia theologically speaking, Sara wakati anatamaniwa na Abimeleki alikuwa above 85. Amezidi miaka 85. Maana alipotoka tu hapa, aliporudi kwenye nchi yake ndio akabeba mimba akamzaa nani? Akamzaa Isaka kwa miaka 90. Maana yake huyu bibi alikuwa na miaka 85 kwenda juu, na Abimeleki bado akamtoa amoe. Maana yake alikuwa ametumwa na shetani, haikuwa kawaida. Kwa hiyo Mungu akaingilia kati kwa sababu ya ile sadaka ya agano inayonena. Hapo pameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiongea unabidi uangalie mbele, si ndio? Wake za watu. Kuna watu ukiambiwa mume wako ametembea nao, ukiwaangalia, ukijiangalia na wewe unasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unasikitika, unasema mume wangu hapa alikuwa amelewa, alikuwa na akili timamu, alikuwa amekufa ama ilikuwaje? Hapa amevutiwa nini? Mpaka ukienda kumconfront unashangaa, unaambia hapo ulifuata nini? Ni adui anafanya vile ili kumtoa mtu kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao mnakaanga mnapatana, baadaye hata akikaa kwambia mke wangu naomba nisamehe, unakaa unamwangalia, lakini baadaye mkikaa unaambia ulikuwa unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki ya kuwaza alisaidiwa kuwaza na adui, na Mungu akaingilia katikati kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki hakuwa yeye kumtamani bibi ambaye Biblia imeshasema kwenye sura ya 19:18 kwamba ni mkongwe, ni mzee. Alikuwa anakusudiwa kumzalisha, maana ili atokee Isaka alihitajika Ibrahimu, alihitajika Sara. Sio Abimeleki, sio Sara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe Ibrahim na Sara, na ndio maana Ibrahim alivyoteleza kwa ajili hakutokea Isaka, hakutokea mtoto wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kile kilichotokea kwa ajili kikataka kutokea kwa Abimeleki. God is good. Mstari wa 6, sura ya 20 mstari wa 6.
Mwanzo sura ya 20 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 20 mstari wa 6.
Amen. Amina.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Je, hakuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu, kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki anajitetea mbele za Mungu, lakini sio katika ulimwengu wa mwili, ni ulimwengu wa roho. Abimeleki anafanya conversation na Mungu katika ndoto. Hichi kitu kimejirudia kwa Suleimani. Suleimani pia alijadiliana na Mungu katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia unataka nikupe nini? Katika ndoto mtu akaweza kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake spirit zao zilikuwa activated ndotoni, lakini wote kupitia sadaka. Kumbuka Suleimani alipokuwa anaapishwa kuwa mfalme, alitoa sadaka ya ng'ombe wengi sana. Alipotoa sadaka ya ng'ombe, Biblia inasema wingu likashuka hekaluni, hata watu makuhani wakashindwa kufanya shughuli zao. Alitanguliza sadaka. Wingu la Mungu litashuka yada baada ya sadaka yetu kwa jina la Yesu. Nasema wingu la Mungu lina kawaida ya kuongozana na mtu na instructions za kiroho zinaachiliwa baada ya Mungu kuona aina fulani ya sadaka inenayo. Kwa nini Mungu anavutwa na pesa? Hapana, anaangalia moyo wa mtoa sadaka, anapata kitu kilicho ndani ya moyo kupitia kile kilichotolewa, anajua huyu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuongea na mtumishi wa Mungu na nakwambia kweli sikuwa hata na shilingi 5. Nikamwambia mwezi wa 6 tarehe 1 narudi hapa, narudi kutoa sadaka ya ng'ombe. Akaniambia Mungu na akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ela Mungu alivyonipa sijui, na nimechukua akiba yangu yote ya mwisho, nikasema nikamtumia huyu kijana Palanjo, na alikuwa yuko hapa da, akaniambia naondoka usiku huu kwenda Arusha kwa ajili yako. Usiku ule ule akakimbia Arusha, akaniambia ng'ombe amefika, sasa hizi amefungwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku kabla ya kulala namuombea kabisa ng'ombe. Namwambia Mungu, ng'ombe wetu asije akang'atwa na kiroboto, asije akang'atwa na kitu chochote. Nakwambia ng'ombe yule kama alikuwa na kupe, kupe zake zilikuwa zinamnyonya wakati ni ng'ombe. Alipogeuka sadaka ukimnyonya umeisha. Kwa hiyo kama ana kupe, kupe wamedondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kama ana wadudu, wadudu wamedondoka, maana sasa toka nilivyomnunua yule sio ng'ombe, ni sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Usiku naamka almost 2 hours namuombea, ninaombea ile sadaka, namwambia kila kilichokwama kwenye maisha yangu I push it with this sadaka kwa damu ya Yesu. Watakatifu, ukizijua sadaka hivyo, sitaki niwe nafanya vitu kimya kimya useme mtumishi kaongezeka nguvu, kafanya hivi, imekuwa hivi. Hapana, sadaka ukitoa unawashirikisha na watu, kuna vitu unawafundisha na wao wanaenda wanagusa maisha ya watu, wanagusa maisha ya watumishi, and things change in their life kwa jina la Yesu. Vitu vinabadilika kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukae ukajifunze. Suleiman aliongea na Mungu ndotoni, na Abimeleki anarudia hapa, anaongea na Mungu ndotoni, anamwambia mimi nilikucha sana we Mungu, ingawa sikukujua kama alivyokujua Ibrahim. Sasa leo tumekutwa na ugumba wote kwa sababu ya hicho unachoniambia, lakini kumbuka kwamba sikufanyia kusudi, simjui mimi huyu mwanamke. Kwa hiyo hata yeye mwanamke aliniambia huyu kaka ni kaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Abimeleki aliwachungulia dirishani, si ndio? Akawaona wanacheza mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaona wanacheza, akajua hawa sio kaka na dada. Hichi kitu kilikuja kujirudia tena kwa Isaka. Shetani alikuwa anataka kuwatoa kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mstari wa 7.
Mwanzo sura ya 20 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
Sadaka ya Ibrahim ilimlinda Sara. Mungu akawa tayari kumwangamiza Abimeleki na familia yake kwa sababu ya sadaka ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu iko hivi. Sara asingemzaa Isaka, Isaka asingemzaa Yakobo, Yakobo asingezaliwa, wale 12 wasingezaliwa. Kwa hiyo adui alivyokuwa anapambana na Sara aolewe na Abimeleki, alikuwa anashindana na taifa. Alikuwa anajua anapigana na taifa. Kuna watu Mungu ndani yao ameweka nguvu za mataifa. Watu hao lazima kila maombi yao, kila wanapoomba, kila wanapotaka safari yao iongezeke nguvu, lazima wamtolee Mungu kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa umeokoka miaka mitatu miwili na kiwango chako cha sadaka kile kile, angalia hata ukiroho wako haukui. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama kiwango chako cha sadaka ni kile kile, hakuna ukuaji ndani yako hata wa kiroho. Kadiri unavyoongeza intimacy na Mungu, anakubadilishia utoaji, anakubadilishia na fedha. Mungu hawezi kukusqueeze utoe zaidi ya anachokupa. Kwa hiyo siku yoyote Mungu atakapokuambia toa zaidi, ongelea mfuko wako mbele yake, mwambie Mungu, increase my capacity. Increase my pocket. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda kumtolea Mungu sana, si ni vile tu kwa sababu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba kimaagano ya sadaka yako, Mungu anakuongeza. God is good all the times. Vitu vitano ambavyo sadaka ya Ibrahim ilifanya. Vitu vitano ambavyo sadaka ya Ibrahim ilifanya. Sadaka ya Ibrahim ilitengeneza yai la kiagano kama Yesu alivyozaliwa kiagano. Sadaka ya Ibrahim ilimtengenezea Sara yai la kiagano kama Yesu alivyozaliwa kiagano. Kumbuka Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Maana yake sadaka aliyotoa Ibrahim ilitengeneza mazingira ya Mungu kujifunua kupitia maisha ya Ibrahim. Kama ambavyo Mungu alikuwa anatarajia kutoa mtoto wake wa pekee ulimwenguni, akamwonyesha Ibrahim jinsi gani inauma kutoa mtoto wa pekee. Sijui kama hapa ameeleweka. Tupungiane mikono jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ninaeleweka kweli? Eh? Kupitia Ibrahim alichokitoa kikatengeneza agano, image ya Mungu ikaonekana kupitia Ibrahim. Jamani, kwenye Yohana 3:16 Mungu si alitoa mwana wa pekee? Na kama Mungu alivyotoa mwana wa pekee, ndivyo hivyo hivyo ambapo Ibrahim aliambiwa na Mungu atoe mwanae wa pekee. Mungu alivyokuwa anamwambia Ibrahim nipe Isaka, alimwambia nipe mwanao wa pekee.
Isaka alipowekwa kwenye ile madhabahu juu ni kama Yesu alivyowekwa juu ya Goligota. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Yesu alivyowekwa Goligota. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sura ya uungu inafunuka ndani ya mtu baada ya utoaji. Kuna utoaji wa tofauti unakufanya Mungu ajifunue kwa namna ya tofauti. Ndio maana baada ya hii sadaka Mungu akamwambia, kukubariki nitakubarikia na uzao wako utakuwa kama nyota. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nimeweka nguvu ya multiplication ndani yako. God is good all the times. Mariamu mama wa Yesu alitokewa na malaika, na Sara mama wa Isaka alitokewa pia na malaika. Hicho ni kitu cha pili. Sadaka ile ilifanya sauti ya malaika iongee na Sara, iongee pia na nani? Iongee na Mariamu pia. Kama Mariamu alivyomsikia malaika, Sara pia alimsikia malaika. Maana Biblia inasema Sara alicheka kwa ndani, malaika akamwambia umecheka? Akamwambia hapana, sijacheka. Akamwambia nimekusikia umecheka. Nimekusikia umecheka. Manake malaika aliongea naye kwa sababu ya ile sadaka. Sara akapata nafasi ya kuongea na malaika wa Mungu. God is good all the times. Yesu Kristo alilindwa tokea tumboni. Isaka alilindwa kabla hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu kabla hajazaliwa tayari anakuwepo mbinguni. Kitendo wazazi wanapokutana, Mungu anashusha roho na nafsi ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwili unatengenezekea wapi? Unatengenezekea tumboni. Kwa hiyo Isaka akalindwa tokea Mwanzo 26, Mungu akamkemea Abimeleki ili Isaka atokee, maana ilikuwa ni ndani ya ule muda wa ule mwaka. Kwa kuwa Sara alikuwa ameshaahidiwa. Sara ameahidiwa kwamba utazaa mtoto, tena ikawa specific kwamba utapata mtoto atakuwa wa kiume, huyo mtoto ndio agano nililoahidi, na kupitia huyo ndio Israeli itamultiply. Kwa hiyo Isaka akalindwa mapema kutokea hajazaliwa, kama Yesu ambavyo alikuwa analindwa tokea akiwa tumboni. Biblia inasema nguvu za Roho Mtakatifu zikamfunika Mariamu kwa ajili ya nani? Ya Yesu, ili mtoto asije akaguswa na kitu chochote. Kumbuka malaika wa Mungu alimwambia pia nani? Yusufu, akamwambia usimwache huyu mwanamke, maana mimba yake ni ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alikuwa mwana wa pekee wa Ibrahim, kama ambavyo Yesu alikuwa mwana wa pekee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda sura ya 25 utaona Ibrahim amepata watoto wengine wengi wanazidi hata watano. Sura ya 25 Ibrahim alioa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, akazaa watoto wengi tu, lakini siku zote za maisha ya Ibrahim alikuwa akikaa pamoja na Isaka. Alikuwa anamconsider Isaka the only son. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anakufa anamhesabia Isaka tu, kwa sababu mtoto huyu alimpata kupitia sadaka inenayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazazi wangapi wanatoleaga watoto wao sadaka? Kwamba Mungu kwa sadaka hii namfunika mtoto wangu na muepusha na mabaya. Lakini Ayubu 1 mstari wa 5 Biblia inasema Ayubu watoto wake walipokuwa wakimaliza kufanya karamu alikuwa anawatolea sadaka, anamwambia Mungu, yamkini hao watoto wamekukufuru huko ambako wapo kwenye mambo yao, kwenye karamu, wakiwa wamekula mvinyo wanaweza kuwa wamekukufuru. Kwa hiyo anawatolea sadaka mbele za Mungu, anaambia Mungu akumbuke hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu alipokuja akapoteza wale watoto, nini kilitokea baada ya Mungu kumrudishia? Biblia inasema aliporudishiwa watoto wake kina Kezia walikuwa wazuri kuliko watoto wa mtu yoyote katika nchi ya Susa. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi aliyokuwa anakaa, nitaiangalia ni nchi gani, nadhani ni Sui. Biblia inasema hapakuwa na watoto wazuri kama watoto wa Ayubu. God is good. Lakini alikuwa anawainua mbele za Mungu kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mwanzo 22:13. Mwanzo 22 mstari wa 13.
Kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu Akiwa kwenye mlima Moria, sasa ameshalia, amechoka, ameamua kumtoa mtoto sadaka. Mungu akatuma malaika akamwambia mzuie. Malaika aliongea neno gani? Akamwambia Ibrahim, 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 usimzuru mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia tazama, katika kichaka kuna kondoo dume na Yesu anaitwa mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake Mungu alikuwa anafunua kwamba kama ambavyo umejisikia moyoni kumtoa huyo Isaka kulivyokuwa kugumu, kuna siku na mimi kwa sababu ya kuwapenda nyinyi nitafanya maamuzi magumu kumtoa mwanangu. Kwa hiyo actually sikutaka uwe mtu, nilitaka u experience the pain I will go through because of the love I have for you. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka u experience jinsi gani ambavyo nitampenda huyu Yesu, lakini kwa miaka 33 sitakuwa naye mbinguni, mtakuwa naye nyie. Na nataka nikwambie, Mungu alipokuwa anamtoa Yesu alikuwa anamtoa 100% akijua kwamba anamtoa anaweza kaenda duniani na ile mission ikashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa Mungu anaujua ushindi mwisho kabla ya mwanzo, alijua atashinda, akamtoa akijua kabisa kwamba anaenda kuwa sadaka kwa wanadamu. Kwa hiyo akamwambia kwenye Mwanzo 22:13 kwamba msimtoe mtoto, toa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Maana miaka ijayo hiyo itakapokuja nitatoa mwana kondoo pia dume. Bwana Yesu asifiwe. Huo ufunuo umeeleweka? Kanisa, huo ufunuo umeeleweka eh? I say kwa mafundisho unayojifunza mtu wa kanisa la Yada, miaka 3 kutoka leo utakuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu akatusaidie tujifunze sana mafunuo, mafundisho ambayo unajifunza, ambayo unafundisha madhabahuni, na muombaga sana Mungu yawe ni ufunuo, maana ni kupitia ufunuo watu ndio wanavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupiga theolojia madhabahuni ni nzuri, Bwana Yesu asifiwe, lakini watu watajaa scripture and not the word. Baada ya kuisoma Biblia, kitabu unachosoma sasa hizi mimi ni tofauti na ninachofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasoma kwa sababu ya growth ya spirit yangu, lakini nafundisha kwa sababu ya growth ya spirit yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naamini unayaelewa haya mafunuo. Ni kwa sababu gani? Adui akipata ufunuo kidogo anaweza kukushikilia na akakutesa nao kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Najua watu wengi wana kiu sana ya kumjua Mungu kwa namna ya tofauti. Hakikisha kabla hujaisoma Biblia yako unaiombea. Torati lilinyunyiziwa damu, Biblia yako ikanyunyiziwe damu ya Yesu. Kila neno unalolisoma likazae kitu ndani yako, na ndio ukuaji wa kiroho. Kila spirit yako ikiangaliwa inakutwa ina spiritual nutrients kwa sababu umepata ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo katika Biblia ndio unazaa spiritual nutrients, unakuwa na nutrition za kiroho, mwili wako wa kiroho unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona wale watu ambao wanakuwa, kuna ugonjwa sijui unaitwaje, mtu anakuwa mwili anakuwa miaka lakini mwili unabaki wa mtoto, si unawajua? Sasa usiwe hivyo na wewe rohoni kwa kulikosa neno lililo sahihi. Unapofunga unakomaza mifupa ya kiroho, unakomaza mwili wa kiroho. Unaposoma neno, mwili wako wa kiroho unapata nyama, unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umeshawahi kumwona mtoto mwenye utapia mlo, mikono miembamba, miguu miembamba, tumbo kubwa, afu linakuwa linameta sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa usiwe vile kiroho. Kuwa vile kiroho kunatokana na nini? Kuna watakatifu wanasoma Biblia lakini kitabu cha Zaburi peke yake. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea na wewe ana kawaida ya kutua kwenye moyo wako, aangalie ni nini unajua kuhusu neno lake. Ndio Mungu anapoanzilia kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanisikia? Mungu ili aongee na wewe lazima aingie kwenye moyo wako, aiangalie Biblia ya moyo wako. Kuna Biblia za mioyo ya watu zina kitabu cha Zaburi na Esta. Anasema nitasoma kitabu cha Esta jinsi alivyopambana Mordekai wakafunga. Kwa hiyo kwa sababu ni kitabu kina story story nzuri na wafalme pale wanapopigana kina Daudi, anasoma wafalme kidogo, Esta kidogo na Zaburi yote. Sasa Mungu akitua kwenye moyo wako akitaka kuongea kuhusu ufunuo uliopo kwenye kitabu cha Danieli, akichambua Biblia anakutana na Esta peke yake. Anasema nitarudi mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupe ufunuo lazima akute Biblia ndani ya moyo wako, lazima akute neno ndani ya moyo. Mungu akitaka kukupa hata sermon, kama uko hapa unataka uje ufundishe neno baadaye, Mungu akitaka kukupa somo anachambua Biblia iliyo ndani ya moyo wako. Kuna watu wanajiuliza, nadhani na hapa pia wanaweza wakawepo, kwamba je, mwanadamu anaweza kusoma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, inawezekana. Ndio maana ina mwanzo ina mwisho. Amina. Na Mungu anataka tuisome yote. Ukisoma Biblia utajiona na wewe umo ndani.
Hakikisha unasoma Biblia mpaka unajiona ndani ya Biblia, na ndio maana inaitwa kioo. Kuna watu wanaita Biblia the mirror, maana yake ukiisoma unajiona. Kuna siku utafungua Mithali sura ya 6, utaangalia, utafungua Mithali 31, utasema I am a Proverbs wife. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio huyu mwanamke wa Mithali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakikisha unaposoma neno mpaka siku upate reflection ya maisha yako kupitia hilo neno, maana yake neno kweli limereflect maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli neno limeakisi maisha yako. God is good. Yesu Kristo alitolewa Goligota, Isaka alitolewa Moria. Yesu Kristo alitolewa Goligota, Isaka alitolewa Moria. Maana yake ni nini? Isaka toka alipowekwa juu ya ile madhabahu kutolewa sadaka, hata kama hakutolewa sadaka, tokea aliposhuka pale, maisha yake yote aligeuka kuwa sadaka. Alipotoka kwenye ile madhabahu kurudi nyumbani, you can imagine kwamba baba alitaka akutoe juu ya madhabahu. Kutokea pale maisha yao hayakuwa ya kawaida, maisha yao yalikuwa ya kiagano, na kuanzia pale Ibrahim na Isaka wote wakawa wanaishi maisha ya kiagano, wakijua kabisa sisi sio watu wa kawaida. Na Ibrahim anaondoka, anamwacha Isaka, anajua kabisa kwamba mwanangu sio mtu wa kawaida, mwanangu ni sadaka na ni multiplication ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea siku ile, kutoka siku utakayosema Mungu maisha yangu yakawe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ukimwambia Mungu maisha yako yawe sadaka, Mungu anaangalia content ya moyo. Kuna kipindi unakuwa umevurugwa, hauelewi kinachoendelea, unamwambia Mungu basi najitoa sadaka, naomba unitumie unavyotaka. Ukimwambia nitumie unavyotaka wakati wewe mwenyewe uelewi mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwanza calmness. Mungu atakupokea kukiwa kuna calmness. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka za namna hiyo ni kama Samuel. Samuel alitolewa sadaka mwenyewe ajui. Mama anakiri toka mtoto yuko mayai. Anamwambia kama utanipa mtoto ili Penina aache kupiga mdomo, nitamtoa sadaka. Kwa hiyo Samuel anaingia tumboni tayari ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu wewe usichokitaka Mungu hana kazi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo hapa bado unakunywa pombe, nataka nikupe ufunuo huu. Ukiwa bado hai unaweza ukajijua mimi wa motoni ama wa mbinguni. Maana wewe pia unaweza ukayapima maisha yako ukajua mimi wa motoni. Na maisha yako unayapima kupitia nini? What you give God. Kuna namna unaikunja sadaka kama unaenda kuitoa kwenye shimo la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaikunja tukiwa tunahesabu, tukiangalia unaona kabisa huyu alikuwa hataki kabisa hata pembeni ionekane, lakini ba naongea sasa na mlevi, sio mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ba unaenda counter unaiweka hela pale mbele na unaongea, unakuwa na amani, unaipepea hivi, maana yake moyo uko ba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mahali hazina ilipo ndio moyo uko huko huko. Hazina ikiwa counter, moyo uko motoni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hazina yako ikiwa counter ama ikiwa lodging, Bwana Yesu apewe sifa, na moyo wako pia uko lodging na moyo wako uko motoni. God is good. Kwa hiyo the way you give determines your destiny. Ibrahim alipotoa alitengeneza destiny yake. Hapo walevi wanasema na bado tutaenda tutakunja hela. Kunja, ukifika kunja mtupie waiter. Ajue kabisa upo katika kipindi cha mwisho cha kutaka kuacha pombe, ila unakunywa kwa sababu basi huna namna. Ukifika unakunja na unatengeneza mazingira mabaya na baa zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaribia kutubu unatengeneza uhasama na watu wote wale ambao walikuwa wanafanya nao dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ningetoa ushuhuda lakini sio leo. Amina. Ukiwa unakaribia kuokoka, ukiwa unakaribia kuacha, Mungu akasababishe faraka kwenye kila kijiwe, ukifika ukose amani moyoni. Na hiyo ni moja ya dalili kwamba Mungu anakuita sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja ya dalili kwamba Mungu anakuambia mwisho umefika, sikutaki tena kwenye kilinge na kutaka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Wazazi ambao mko hapa mmeyajua haya, watolee watoto wako sadaka mapema, mwambie Mungu nawafarakanisha na maisha ya udunia. Ninaomba watakapokuwa, Bwana Yesu asifiwe, kuna kimo watoto wakifika, immunity ya utoto inawatoka, wanaachiwa sasa ujana. Na ndio pale unasema mtoto alikuwa mzuri sana huyu, alikuwa anasoma Biblia, alikuwa anaomba, lakini ameenda boarding, amerudi, ukimwangalia sura amekuwa mtu mwingine. Maana yake kuna immunity inatokaga automatically.
Kakiwa kadogo kanakuwa very innocent. Sasa akiwa bado na ile immunity, ukimtolea sadaka, akiingiwa na ile hali ya ujana, teenager, Bwana Yesu asifiwe. Akiwa teenager kuanzia 13 mpaka 19, Mungu anamshikilia kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Waulize watu ambao walikuwa busy sana kuhudumia watu wengine na watoto wao wakawa wanawaombea wawatolee sadaka, nini kimetokea kwa watoto wao? Hawapendi hata kusema kwamba fulani yuko wapi, hawataki watu wajue Blessing yuko wapi, hawataki hata kusema kwa sababu hawajawahi kuwa dedicate kwenye madhabahu. Lakini ukiona mtu anazidi kushindikana, mdedicate kwenye madhabahu, alafu uone Mungu anashughulika vipi na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mdedicate mtu kwenye madhabahu si kupitia maneno, kupitia what you give. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaomba maombi ya tofauti na Mungu alinionyesha kwenye maono. Kila mtu ataandika majina yake matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kipande cha karatasi tutaweka madhabahuni afu tutaomba. Amina. Tutaweka makaratasi yakiwa hapa, mtarudi huko tutaomba na tutamwambia Mungu majina yetu yapo kwenye madhabahu yako. Tunatengeneza attachment na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza attachment na madhabahu ya mbinguni. Ni kitu kibaya sana kwenye taifa ikitokea kitu chochote ghafla, alafu watakatifu hawajajua. Wakati Amos 3:7, Amos 3 nadhani yes 7, anasema hatafanya chochote bila kuwajulisha kanisa, bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Mbona leo kanisa halisikii kama zamani? Mbona leo kanisa hawatokei watu wakashushiwa ujumbe, wakaoteshwa ndoto kwamba kuna baya linakuja? Kwa sababu watu wanakuja makanisani ili wasiote ndoto mbaya. Watu hawaendi makanisani ili wakapate uhusiano mzuri na Mungu. Kuna watu wamekuja kwa sababu jana usiku walikuwa wamekaa tu wakasema kuna kitu kimepita kwa nyuma. Kwa hiyo akasema kesho niende kwenye kanisa lenye maombezi. Sasa kama unataka mahusiano na Mungu, Mungu atahusiana na wewe. Lakini kama unataka protection, atakuprotect na hakuna haja ya kukwambia vitu. Kwa sababu yeye ni mwema, anawasaidia wema na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka mahusiano naye, nataka nikwambie hautakufa, hautapigika kwa jina la Yesu. Katika wakati mgumu, tengeneza mahusiano na Mungu. Mwambie Mungu, ninataka nijue kipya nisichokijua kila siku. Inakuwaje nakuwa naonewa mimi kila siku? Inakuwaje nakuwa nafanyiwa hivi? I want a relationship with you. Nataka mahusiano na wewe. Nikutie moyo ambaye unapitia kipindi kigumu. Daudi alijaribiwa kuuawa mara 25. Labda huko hapa kuna watu wanajaribu pia kukuua. Labda huko hapa kuna watu wanajaribu kukuangamiza. Daudi pia alitafutwa sana kuangamizwa, lakini alipopata upenyo wa kumwangamiza adui yake, Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maisha ya Daudi, ni mtu wa tofauti sana. Amepata mara nyingi sana nafasi ya kuangamiza maadui zake, lakini akawa anawaambia watu, labda mimi ndo nimekosea, kama yeye ana haki Mungu atamtunza hai, lakini kama ana haki hatakaa, Mungu atamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Daudi hakunyosha mkono wake kwa Ishbosheti, mtoto aliyetawala baada ya Sauli, wala kwa Sauli, lakini Ishbosheti aliuawa na Sauli pia aliuawa, na Sauli alikufa na watoto wake siku moja. Kila anayekupangia ubaya, kila anayekupangia mauti, Mungu akakusaidia kwa namna ya tofauti, wataondoana wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Watakapokushindwa watageuziana wenyewe vibao, wataondoana wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakumbuke sadaka yako inayonena, wala we usiinue mkono wako kupigana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupiganie kwa jina la Yesu. Naongea na mtu anayetakiwa kupiganiwa na Mungu, Mungu akasimame. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli alipokufa alitawala mtoto wake anaitwa Ishbosheti. Maana mtoto wa Nathan, Mefibosheti, alikuwa kilema na Nathan alikufa vitani. Kwa hiyo mkuu wa majeshi ya Abneri akamweka huyo mtoto kutawala. Alipokuwa anatawala wakainuka watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaenda kama kumtembelea, wakamponda vizuri sana, wakamuua, wakamchinja, wakachukua kichwa wakampelekea Daudi. Wakamwambia Daudi, Mungu amekulipia kisasi chako. Daudi alijibuje? Daudi alimwambia, mnafikiri mmeniletea habari njema, lakini nataka niwaambie nyinyi wenyewe hamtaishi. Wala sikuwa nataka huyu mtu afe kwa mikono yenu. Nilikuwa najua Mungu atawaondoa kwa wakati wake. Maana yake nini? Daudi alishajua kwamba kutawala nitatawala tu. Hata wakikaa mpaka uzeeni akiondoka, bado Mungu ataniweka mimi mpaka nitawale. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na moyo wa tofauti sana sana, na ndio maana Mungu akasema David, a man after my own heart. Fata moyo wa Mungu wakati watu wanakupangia ubaya.
Tafuta moyo wa Mungu wakati watu wanakufanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikonfirm kuna mabaya watu wanakufanya, tafuta moyo wa Mungu na Mungu atakuonekania kwa jina la Yesu. Mungu akalibariki neno lake ndani ya moyo wako. Haleluya. God is good. Mwanzo 20:15.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya Ibrahim ikasababisha Ibrahim apate ardhi, amiliki ardhi asiyoinunua kwenye nchi ya Gerari. Bwana Yesu asifiwe. Gerari sio kwake. Ibrahim alipata ardhi. Abimeleki akamwangalia akasema, mbona una kibali sana na kuna kitu cha tofauti kwako, una kibali. Akamwambia, tafuta sehemu kwenye nchi yangu ambayo unaiona nzuri ukae. Maana ya maneno haya nikiongea kithiolojia nini? Sio kila sehemu kulikuwa kuna visima na sio kila sehemu kulikuwa kuna maji. Na kipindi hichi Gerari, sio kila utakapochimba yatatoka maji. Kwa hiyo Ibrahim akipewa nafasi hii, maana yake anaangalia sehemu ambayo tayari ina maji, sehemu ambayo anaweza kulisha. Na kumbuka Ibrahim nyumbani kwake, nyumba moja ilikuwa inakaa na watu 400. Ibrahim alikuwa na vijana 400 nyumbani, au anaishi nao tu kwa ule utajiri aliokuwa nao. Kwa hiyo kumpa eneo mtu ambaye ana watu 400 ni eneo kubwa sana. Mfalme akamwambia, tafuta sehemu katika hili taifa unayoona nzuri, weka. Maana yake sadaka Ibrahim ilitengeneza kibali cha kumiliki ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unataka kumiliki ardhi, unataka kumiliki anga, kumbuka kuliombea na kulitolea sadaka eneo unaloishi huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kutakasa. Nimesema watu wa kanisa hili ndio wenyekiti wa mitaa yao. Kwenye mtaa wako hakikisha wewe ndio unauombea. Hakikisha watu kwenye ule mtaa wanakutana na ulimwengu wa roho wa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana imani sana. Kuna sehemu, kuna mkwaju huku mtaani kwetu tulipokuwa tukikaa zamani, tumeupania kuukata ule mkwaju wa tumkati, miaka inaenda. Kuna mtu ameenda sehemu huko za kwenda, amechukua machumvi. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua machumvi na mafuta, kaenda kamwaga pale. Imani imemwambia akifanya vile anaondoa yale mashetani pale. Kuna watu labda na wewe unakaa nao wanaamini sana machumvi, wanaamini sana na mafuta. Wanapita mtaani wanamwaga, wanapita mtaani wanamwaga, na wewe unapita na bahasha yako unaenda kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wenzako wameufunga mtaa. Wao na wenyewe wana nia njema, wanajua wanaufungua. Wanasema tunamwaga, tunabariki, tunabariki. Wamekusanya machumvi walipoyakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama mtu wa Mungu na wewe unazo funguo za kuufungua mtaa, unaweza ukapita kwenye ule mtaa ukasema ninafungua. Hatuwezi tukawa tunaona saizi wadada ndio wameamka wanasali, vijana wa kiume sasa hizi wote wameshika vishingwaa wanavinyonya. Bwana Yesu asifiwe. Wamelewa na bia zinashuka bei. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona bango hapo nje la bia ya shilingi 500 na ipo kwenye chupa na ina kizibo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la hatari. God is good. Hilo ni jambo la hatari kwenye taifa kama letu ambalo ni ndio tunataka kudevelop. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hayo mambo tukifumbia macho tusipoongea, watakatifu ni bora wafanye chochote lakini tuongee. Bia ikiwa shilingi 500, it is too affordable. Ni kijana gani mlevi ambaye hatalewa? Tunawaombea sasa hizi vijana watoke huko, wanasema tukutane tudiscuss jinsi gani tutaacha pombe. Wanasema sawa, tukikutana itakuwaje? Wanasema tunywe mbili. Katika kile kikao cha kudiskasi kuacha pombe, wanasema sasa hata tukiwa na 1000 tunapata mbili, kwa hiyo tudiskasi tukiwa tumekunywa mbili. Nasema nalaani hivyo viwanda kwa jina la Yesu. Na laani hiyo ajenda sio nzuri, ni ajenda ya kishetwani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna maandishi madogo yameandikwa kwamba kunywa kistaarabu. Kuna ustaarabu gani ukishalewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ustaarabu gani ukishakuwa umelewa? Labda upo hapa hujawahi kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa labda hujawahi kunywa pombe, lakini unasema eti tunywe kwa uangalifu. Watakatifu ambao hamjawahi kunywa, tulieni. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nasema ambao bado hawajanywa wasinywe. Wasinywe kabisa. Shetani anafanya kazi kwa bidii sana. Chupa na kizibo ni shilingi ngapi mpaka wekwe liquid ambayo imetengenezwa ambayo inauzwa 500, kama sio ajenda ya kuzimu ya kuangamiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu vingapi tunatakiwa tutengeneze? Tuna kiwanda cha hizi za kutengeneza toa masikioni.
Tuna kiwanda cha toothpick. Kwa nini tunatengeneza vitu ambavyo tunavijua kabisa zina side effect za kuonekana kabisa? Leo tuna vijana wa kiume wengi wamelala mtaani, na wanaojaribu kuwaombea wanaombea bila maarifa, wanamwaga machumvi, wanamwaga mafuta mitaani ambayo haina misaada. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo vinaendelea kuangamiza, kudidimiza mitaa. Ufunuo wa mafuta ama chumvi, Nabii Elisha alitumia mara moja tu. Maji yalikuwa machungu, Biblia inasema akachukua chumvi akamwaga kwenye maji, akasema maji ya mahali hapa yatakuwa matamu, yakawa matamu. Ufunuo haujirudii rudii. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yalikuwa instructed ni mitume ndio wapake wagonjwa na wazee wa kanisa, na sio kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema mtaweka mikono. Mafuta is okay as long as it's instruction from God. Kama ni Mungu ndio alisema. Lakini mafuta unayomwagiwa hapa mbele unaambiwa tembea, angalia ulivyofunga duka lako. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja watu hapa na waombea. Mungu ananionyesha bwana mdogo amevaa suti, anamwambia pita hapa. Namwambia umeenda kwa mganga? Naambia mimi hata siku moja. Naambia naona mganga kavaa hivi kavaa hivi. Hapana, kachanja nyusi hapa, sema oh, ni mchungaji. Kumbe umeenda kwa mchungaji mtakatifu, kumbe ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo mafunuo yanatokeaga mara moja. Angalia kila ufunuo kwenye Biblia haujirudii rudii ukawa kama tradition kwamba tunaenda ibadani ni kila siku ni kitu hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi kwa sababu gani? Mungu anaweza akanifunulia mtumishi Yusto, mchukue dada Maiza, mchukue na mtumishi Moses, wapigishe magoti, wamiminie mzaituni, ikawa ni mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaniambia fulani anaumwa tumbo na ana fibroid, kwa hiyo ombea maji na yaombea siku 3. Amina. Akija anaombea wengine, naambia fulani kanisubiri ofisini, nampa maji. Lakini ule ufunuo unaachiliwaga mara moja. Kwa hiyo kanisa, anzeni kuyajua haya mafunuo kwamba kinachoponya ni neno. Na ukiona unaletewa vitu vingi vingi sana ni kwa sababu unaepushwa usiijue damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ijue damu inenayo. Kinachoponya sio sadaka, ni tamko nyuma ya sadaka. God is good all the times. Umenielewa mtakatifu? Nasema hivi kwa sababu kuna kwaga na invitation humu bubu, labda na wewe umealikwa, umeenda tuition. Ukitoka tuition usije ukarudi na roho ya kuchelewesha, alafu ukasema sijui nini kimetokea, alafu ikipita miezi 6 unamrudia mtumishi unasema mtumishi, mambo yangu hayaendi. Na kuangalia naonyeshwa kwamba ulikuwa tuition. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile mtumishi hawezi akakuvuruga pale mara moja kwambia toka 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 toka, ulikuwepo tuition, toka. Hawezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwe makini sana na mialiko tunayopewa. Sikuwa nafundisha hicho, lakini nimesikia kimekuja na nakisema labda uko hapa na wewe una mwaliko. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie sana, usije ukaenda tuition ukaacha kipawa chako. God is good. Usije ukaenda tuition ukaacha. Kuna watu wanaogopa kushuhudia, wakija kushuhudia utaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu walivyokutana navyo tuition. God is good all the times. Na tuwe na kawaida ya kushirikishana wenyewe kwa wenyewe mazuri, kwamba usifanye moja, usifanye mbili, usifanye tatu. Usimwachie mtu ambaye unampenda mpaka akaangamia akakutwa na baya. God is good. Hii ndio shida ipo saizi kwenye mashule ya watoto wadogo. Hawaambiwi na watu waliotangulia walikosea wapi na walidanganywa nini. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tuwe tunawasimuliaga. Ndio maana nasema YADAH itakuwa huduma ambayo tutakuwa tunafanya outreach sana. Sasa hizi tunaandaa watu. Tufanye outreach, twende tukawasimulie watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unawasimulia watoto wadogo wakiambiwa you are my one and only, maana yake nini? Wanaenda kuangukia wapi? Unaambia unaenda kuangukia pale. Kwa hiyo wanajua wanaenda kupiga pua pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatutakuwa kizazi kinachorekebishana, tutakuwa tunawaangalia watu wote wanakosea vile vile. God is good all the times. Mwanzo 9. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 na 21.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 na 21. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Mwanzo 9.
Mwanzo 9.
Nataka pale alipotoa sadaka kwa Mungu.
Mzee kiongozi, ni ngapi ile ambayo inasema Mungu akaapa hataangamiza tena dunia? Okay, nachotaka kusema ni kwamba Nuhu alipotoka kwenye safina alimtolea Mungu sadaka, na alipotoa sadaka Mungu, Biblia inasema akasikia harufu nzuri mbinguni, akaapa kwamba hataiangamiza tena dunia. Ni Mwanzo 10 nadhani.
Mwanzo 9 mstari wa 11. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
Kwa hiyo Mungu akaapa kutokuangamiza tena kwa maji kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimefundisha haya leo? Kwa sababu ni siku ya shukurani. Unaposhukuru mbele za Mungu usishukuru bila tamko. Tamka ili sadaka yako iende na sauti. Umwambie Mungu, nakushukuru kwa kuwa kila uadui wewe umenishindia. Nakushukuru kwa kuwa sadaka yangu itasimama kunitetea. Mtakatifu Mungu akakufundishe kwa jina la Yesu. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Nasema hata angamia hata mmoja kwa jina la Yesu. Maadamu tunaomba na tumesimama na Mungu wa kweli, labda watatupotezea muda, lakini hawataweza kuangamiza kwa jina la Yesu. Biblia inasema ijapokuwa wajinga hawatapotea kwenye hiyo njia. Hautapotea kwenye njia ya Mungu unayoendea kwa jina la Yesu. Ikawe nuru kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Ikawe nuru kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Pakawe nuru popote unapotakiwa ukapaone, wengine wasipaone, ukapaone kwa jina la Yesu. Ukapaone kwa jina la Yesu. Mungu akaachilie baraka kwa jina la Yesu. Mungu akaachilie baraka ya Ibrahim, kwa kuwa umejifunza sadaka ya Ibrahim, unatoa sadaka ya Ibrahim na Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba. Amina. Andika hayo majina. Alafu mwambie Mungu, hii ni registration yangu mbinguni. Na kila unayetaka alindwe mbele za Mungu. Sijui tungekuwa na plain paper tugawe ili watu wasichane notebook zao. Hatuna? Basi unisamee mtakatifu kwa kuchana notebook yako. Andika na majina ya watu. Iona machoni kichwani kwangu ni kanisa ambalo limejaa nusu kwa nusu. Wanaume wamejaa na wanawake wamejaa.
Napenda kuchukua nafasi hii nimshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana. Safari nyingine tena ameniponya, ameniinua tena kutoka katika mauti. Mara ya mwisho nilikuwa hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, sikuweza kurejea tena hapa. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Nimekaa Muhimbili karibuni wiki 4. Na kuwepo kwangu Muhimbili sikuweza kujua mtu anayeingia wala anayetoka. Lakini nilikuwa nikimwambia Mungu katika hali ile, nikamwambia Mungu, uliniponya katika kipindi cha kwanza. Je, safari hii tena unaiacha niumie, niumizwe, ni adui apate ushindi? Nikamwambia hapana. Nilikuwa nikinyanyua macho yangu nikimwona mwanangu mdogo akilia, akiniambia mama, utapona. Lakini na mimi pia kwa imani yangu nikaamini kabisa, nikamwambia Mungu, usiniache, niinue tena, bado una kazi na mimi. Hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini kupitia hayo nawashukuru watumishi wa Mungu waliniombea, waumini wenzangu waliniombea, na hatimaye leo hii nimeweza kusimama tena. Nawashukuru Mungu sana kwa hilo. Pia kuna wakati ambapo ukisoma kitabu cha Ayubu kuna wale wafariji ambao wanaumiza.
Kuna watu walinipigia simu na kuniumiza sana sana, moyo wangu ulikuwa kama kidonda. Nikajiuliza ni nini hiki, lakini Mungu, nikiwa katika wakati wa kukata tamaa kabisa, nikamwambia Mungu, Ayubu alisimama pamoja na kuchukuliwa kila kitu, wanaye walikwisha wote, lakini alisimama na wewe, hata mimi nitasimama na wewe. Nilizima simu nikamwambia mwanangu na mdogo wangu, nikamwambia msipokee simu yoyote ile isipokuwa simu ya kuniombea, isipokuwa simu ya kunitakia heri, sio ya kuniambia Yada haikufai. Hapana. Walitokea watu wa namna hiyo wakaniambia utoke huko, kuna watu wako, kuna watu wako huko, lakini Mungu akaniambia lipo jambo pale, usimwache Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana watumishi wa Mungu, wapo walionitembelea nyumbani, walionitia moyo, walionipigia simu baada ya mimi kuanza kupata fahamu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki, na kile mlichotoa kwenu Mungu akawazidishie mara mbili. Kikubwa ni kumwamini Mungu, kikubwa ni kuwa na moyo wa shukurani, na kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Usiruhusu moyo wako ukamezeshwa matango pori. Yupo Mungu mahali hapa. Ukiamini na kuisimamia kweli yako, hakika Mungu atakuponya na kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shukrani. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu leo tumetimiza mwaka mmoja wa ndoa yetu. Asanteni sana.
Amina, tuwapigie makofi. Mungu aendelee kuwatia nguvu na muendelee kuwepo Yada. Kama kuna mwingine bado anataka kuja kusema, karibu. Basi tupige Mungu makofi kwa ajili ya shukrani zetu na shukrani tunapoendelea kuwatambua wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naiombea ibada, nikawa naona Mungu ananiambia nilikuwa nawaandaa watu kiroho ambao naenda kuwapa kimwili sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati napita, Mungu ananiambia ni wakati wa kufungua sehemu ya kwenye ukiroho wao inayohusika na kupokea kipato. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda kwa faida yako Mungu anapafunga pale ili akusanye akujenge vizuri, alafu kama ni wewe zikaje kwako kwa jina la Yesu. Naibariki Jumatatu yako kwa damu ya Yesu. Naibariki Jumanne yako kwa damu ya Yesu. Ukashinde vita zako Jumatano. Ukashinde vita zako Jumatano. Nasema ukashinde vita zako Alhamisi. Ukashinde bato zako Ijumaa. Jumamosi ukacheke. Jumapili ukacheke. Haleluya. Watoto wetu watafurahi. Nasema watoto wako wakafurahi. Watoto wako wakafurahi kwa jina la Yesu. Wakakuangalia wakaseme, our father, our mother is a mighty fighter. Wakaseme familia yangu. Mtu akakuangalia akaseme, my daughter is a mighty warrior. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaangalia kilicho ndani yako wakamtukuze Mungu kwa uwepo wako. Uwepo wa Mungu ukawe na wewe. Nguvu za Mungu zikawe na wewe. Baraka ya Mungu ikawe na wewe. Kila Mungu alipotaka ongezeko alitamka baraka, akawabariki wakazidi wakaongezeka. Ninatamka sehemu ya baraka iliyo kwenye madhabahu hii ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Usiache kuyainua hayo majina kwa Mungu, tunaanza hii kazi. Amina. Haruni alitembea na majina ya wana wa Israeli kifuani mwake, sio rahisi, watu 600,000. Sisi tunatembea na majina hatujafika 500. Endelea kuongeza majina humo ndani. Tutaomba mpaka Mungu atasimama, watu watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki.
Na ninamwomba Mungu ambaye ananifunulia kila kitu kwenye ndoto, kila jambo la wiki ijayo likakuanzia ndotoni kwa jina la Yesu. Ukalione ndotoni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza na tunaondoka. Kuanzia leo tutakuwa tuna kanseli mimi na associate pastor. Unalo amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo nitakuwa naweka kiti changu hapa na yeye atakuwa anaweka kule, na tutakuwa tunaombea pamoja. Si una amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Tukitimiza miaka 2 tutaongeza mwingine. Kwa hiyo tutakuwa tuna makansela humo ndani, tutakuwa na makansela. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani na hilo? Yes, naomba waombezi wangu wakaendelee kuomba. Tukatawanyike kwa amani, na kila kitasa utakachokishika kikawe na amani. Kila mlango utakaofungua, kama pana vita, pakawe na amani. Ninatamka unapoondoka sasa hizi, kwazo lisikukute kokote kwa jina la Yesu. Usikwazwe kwa damu ya Yesu. Moyo wako, amani yako ikazidi kwazo. Mungu akubariki. Makofi kwa Yesu.